Naitwa Philip Maroze, nafanya hapa kazi kwa maua. Ni kazi ambayo unaweza jitolea na ujianzishie kazi yako peke yako. Bora tu save a little money kama 5,000 ama 2,000 na upate kiwanja, uongee na committee wa pale ama DO. Ukiongea na DO pale, msikilizane na yeye akupatie uwanja, ujifungulie biashara yako. Sio kazi ngumu, lakini ni kazi ya kujitolea. Malipo unalipa, utalipwa tu polepole. We bora ulime, ni kazi ya ukulima. Kwa vijana ni tuamue tu kufanya kazi. Usichague kazi ni kazi. Anza tu chini, polepole polepole, utapanda juu. We mwenyewe utashtuka uko juu, hautajua vile ulipanda juu. Kazi ni kujitolea na kuamua, na ukuwe na marafiki wengi, na upate wale watu wenye watakupatia advice, experience ya kazi kama utapata, waambie wakusaidie na kazi, wakusaidie na maarifa, na wewe utaendelea kimaisha polepole polepole. Vitu mingi hapa tunalipa, tunaweza lipa kanjo, tunalipa kwa uwanja kwa maana sio yetu, tunalipa serikali. Na serikali ukikataa kuwalipa saa ingine wanakuja wanabeba mali yako. Lakini kwa maua hawawezi beba mali yako, wanabeba miti, miti ndio huwanga wanachukua. Na unaona sasa saa ingine unaweza enda hasara. Inabidi umelipa hiyo uwanja ndio kanjo wasikupatie shida, nafanya kazi yako polepole. Baada ya mwaka moja unaweza kuwa uko mbele sana, unaweza jisaidia polepole. Hata bado unaweza nunua mambo vitu mingi, kama unaweza nunua hizi nyungu ziko hapa kando, ama ufanyie nazo biashara ingine, na usiaichukia ukasema ati I can't make it. Unaweza make, kwa maana hata mimi nimetoka mbali ndio nifike hapo penye nimefika kwa hii maua. Ndio sasa nikajenga hii kiwanja yote, ni kwa nguvu za Mungu, sio zangu tu. Mungu anaweza kukusaidia na njia yoyote. Bora tu uamue kufanya kazi na ujitolee, utafanya kazi. Ni mingi, seme ni jua kali ama uogope watu. Mwache kuwa na aibu, mfanye kazi, msiangalie watu, jiangalie kule umetoka na uangalie kule Mungu anakupeleka. Ile challenges yenye na face kwa biashara, saa ingine ni mkose kuelewana na mtu kama customer, unaweza pata challenge, ama mtu anaweza kuja anunue maua na akose kukupatia pesa, ama saa ingine aende na pesa yako, saa ingine analeta. Huwanga zinapata ugonjwa na huwanga tunaenda tunanunua dawa, dawa ya kuspray. Hiyo dawa inanunuliwa kwa duka ya dawa ya mifugo ama dawa ya kumwagilia vitu kama sukuma. Hiyo dawa unakujanga unamwagilia kama maua roses. Kuna zile zinakulangwa matawi kama sana sana roses flower. Hizo ndio huwanga zinakulwa matawi sana. Hizi zingine hazina shida, ziko sawa tu. Bei yake ni wewe vile utaongea na customer wako. Kwa ajili unaweza uza inalingana na vile umemuona ako, unamuuzia tu. Lakini bei ile ambayo inakuanga kwa hizi karatasi ndogo inakuanga ni kama 40 bob. Karatasi hizi kubwa inakuanga ni 50 bob. Na ukiendelea hivyo polepole utajua biashara yako venye inapanda. As long as una maintain vizuri mali yako, na wewe utapata faida. Watu wakinunua maua wanaendanga wanatengeneza boma zao. Mtu anaweza nunua kama kayava, aende aweke ikiwa ni kama fence, miti, atengeneze boma yake ikuwe sawa, kukuwe na kivuli. Maua ni za kuweka kwa varanda ama kupanda kwa pots, unaweka hapo nje ya mlango na kwa boma yako inakuwa salama sana. Ukishachukua mbolea na mchanga, umeshachanganya. Mbolea unaweza chukua compost ama uchukue manure ya ng'ombe ama ya mbuzi ama ya kuku, uchanganye na hiyo mchanga yako ya red soil. Ukishachanganya, unachukua karatasi unaweka ndani, unaweka ndani polepole. Unatafuta hizi maua kama za cutting, kama hizi za yellow ziko hapa kando, hizi golden. Unakata, unakata ama roses. Unatafuta ule mtu mwenye anajua grafted. Anakata, anapanda. Ukishajipandia we mwenyewe, hizo maua utazimwagilia maji polepole polepole na zitagrow na zitakuwa kubwa na zitapendeza shamba yako na customer watakuja. Cuttings unaweza nunua mbali, unaweza enda mahali ununue, ama pale tu kwako kwako unaweza toa cutting kwa hiyo shamba yako tu. As long as umeacha maua zingine ni kubwa, utawacha cutting na hizo cuttings zitagrow na utakuwa unakata hapo hapo tu. Mbegu tunaendanga tunanunua mbali kidogo na tunanunua zikiwa mbegu, kisha tunaziweka kwa karatasi moja, tunafunika na mchanga, mchanga ikiwa na mbolea, tunafunikia juu na manyasi.
Inachukua almost kama 6 month ama 3 month, hizo mbegu zimeshachomoka. Zikishachomoka hizo mbegu utazichukua moja moja unapanda kwa kila karatasi. Alafu sasa itakuwa ni maua. Kama kuna maua zingine zinaitwa palm tree, ni maua tofauti tofauti, ni miti tofauti tofauti na ni mbegu. Hizi sasa zinachukuanga process. Si huku peke yake tunapanda, bali tunaenda kuchukua mbegu kama Mombasa. Tunauza miti za kila aina kama za kienyeji, na tunauza miti za kizungu zenye wanaitanga za kizungu, na tunauza miti na kayava, maua za nyumba za nje hizo na kadhalika, manyasi bado tunauza, na mbolea na mchanga bado tunauza. Kwa siku unaweza uza mara mbili ama mara tatu, lakini inalingana na vile bahati yako imekuwa ndivyo utauza. Kama sasa hivi venye kunanyesha, ni kupanda zaidi na kukata zaidi, cutting zaidi na kupanda. Sasa hizi kwa ajili mvua inanyesha, kazi ni rahisi, ni kupanda tu na kupanga. Lakini jua ikiwaka ni maji tunamwagilia. Unajua maua inahitaji maji. Bila maji hauna maua na hakuna kazi yenye unafanya bila maji. Sasa maji ndiyo tegemeo yetu zaidi. Unatafuta mahali penye pako na maji, unalima, hautaiona maua yako ikikufa. Kama hakuna maji, unaweza nunua maji. Unaweza chimba shimo futi kama 10 ama 9 ama 5, uweke karatasi inaitangwa ile hard paper, ile karatasi ngumu, unaiweka chini. Ukishaiweka chini unanunua maji kwa lori, unamwaga hapo kwa hiyo shamba yako, unamwagilia maua yako. Hii shamba, hii kazi imenisaidia. Nilianza nikiwa mdogo, nikajisaidia polepole polepole, nikalima polepole, nikapanda polepole, nikafuata vile wengine wanafanya, nikafundishwa bado. Unajua unahitaji bado kufundishwa. Nikafundishwa bado, lakini ni kazi ya mikono na ni kazi ya kujionea tu na macho. Wewe mwenyewe unajitolea, una work hard, una work hard, una work kabisa hard. Usichoke ama usiangalie kando ati wengine wananiona ama wengine wanacheka. Wewe angalia ile kitu unafanya, concentrate. Ni kama tu shule. Concentrate. Concentrate tu na masomo hivyo, lakini ni kama masomo yako ya ukulima. Na usichoke.